Taarifa kwa umma. Mahakama Kuu ya Tanzania, yaani Masijala Kuu, imetoa hukumu na kuondoa zuio katika shauri namba 87 la mwaka 2019 lililofunguliwa na Umoja wa Madereva wa Mabasi Tanzania UWAMATA dhidi ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA au Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Katika hukumu iliyosomwa tarehe 16 mwezi wa 12 2021, mahakama imetoa hukumu na kutafsiri sheria kuwa madereva wa magari ya abiria ikiwa ni pamoja na UWAMATA wako chini ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini. Mahakama imewataka madereva wote kutii sheria na kanuni katika kutekeleza majukumu yao na kuwa mfumo wa kufuatilia mwenendo wa mabasi yaani VTS uendelee kutumika mara moja ili kuepusha ajali zinazosababisha vifo, majeruhi, ulemavu wa kudumu na uharibifu wa mali. Kufuatia hukumu hiyo, LATRA imewataka madereva wote kufuata sheria na kanuni katika kutekeleza majukumu yao. Kwa mujibu wa kanuni ya kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu wa magari ya biashara iliyotolewa katika gazeti la serikali toleo namba 81 mwaka 2020, madereva wote wanaoendesha magari ya biashara wanatakiwa wafike ofisi za mamlaka zilizopo mikoa yote Tanzania bara wajisajili ili watakapokidhi vigezo wathibitishwe na mamlaka kwa mujibu wa sheria. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano kwa umma LATRA.